Ya ya ya.
Yorodani lelo.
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 Ya ya ya.
Nakusikiliza mama, kuna shida gani?
Shida yangu mimi mganga, nimemleta huyu binti yangu ana matatizo. Yaani huyu binti unaweza kapika chakula aina yoyote lakini hasikii ladha. Upike viazi, upike ndofanyi, upike sijui biriani, wala hasikii ladha. Sasa nimehangaika kwa waganga wote huko mitaani lakini bila mafanikio. Sasa na ndugu yangu mmoja hivi anaitwa Manso, ndo akaniambia kwa nini unahangaika hivyo na mtoto? Kuna kaka mmoja hivi wa Kitanga, hizo kazi anaziweza, uchawi wa kila aina anauweza yule. Kwa nini mnahangaika?
Yule Manso mie alikuja hapa, alikuwa kafukuzwa kazi, nikamfanyia dua, kampiga piga nyungu, vivumbasi, nikamfanyia madawa makafara. Nashukuru Mungu bwana akarudishwa kazini. Kwa hiyo amekuwa barozi mzuri, yaani akipata mteja wa aina yoyote lazima amlete kwangu. Kwa hiyo we mama, shida yako kubwa ni ipi haswa?
Yaani mganga, mimi hapa ni kila sisikii ladha yoyote, hata nile pilau, hata nile chips mayai, sisikii ladha yoyote. Naomba unisaidie mganga.
Ladha hiyo ladha ipi? Manake ladha zipo za aina nyingi, ladha hadi ya tendo la ndoa, mapenzi, au ladha gani hiyo?
Ladha tu ya chakula.
Ladha ya chakula.
We ladha ushasikia mpaka muda huu. Umepona.
Na inawezekana kuna swali umemuuliza, huenda ni ladha ya kila kitu katika mwili wake hajui. Ni ladha zote au?
Ladha tu ya chakula.
Basi hilo tunalitibu, sio swala hilo la kumi za akili. Yaani wewe usichanganyikiwe, tunakupiga dawa unatulia, ukifika huko ukiona mchele, ukiona embe mate anakudabuka, yani chochote utakachokiona, ukiona udongo, ukiona nini, yani utakuwa bulbul. Hiyo sio issue. Tuna dawa hii inaitwa mvuje. Huu mvuje upokee, chukua dawa kwanza, umkorogee katika uji, alafu uhakikishe saa 8 usiku kwenda saa 9 mnaamka, mnamvua nguo zote huyu. Alafu nawe mlishaji unamlisha kinyume nyume, yani kijiko unamwekea hivi, huyo ndo anakunywa hiyo dawa.
Sawa.
Ndani ya siku 2 atasikia ladha na atarudi katika hali yake ya zamani. Yani hiyo sio swala gumu la kusumbuana hilo.
Sawa, haina shida.
Na dawa hiyo ili mradi uweze kwenda kuitumia unatakiwa nilipe shilingi 100,000 ya dawa.
Hilo sio shida babangu. Hilo sio shida. Nimehangaika mimi waganga chungu mzima. Wengine mpaka milioni wamenitoza. 100,000 hela ndogo sana.
Mie dawa zangu laki tunatoa 30,000 kwa ajili ya matangazo Instagram, na agaia wanangu waniposti posti na wabakia na mimi nafanyia shughuli zangu.
Sawa.
Sio ndo wale waganga ambao tunatangazwa Instagram, kama mshawahi kutuona. Tuko Instagram tuna mabango hivi. Pengine tunajiongeza hapo, unachukua bango na picha ya Mwarabu na madevu nini, tuko wengi Insta.
Hivi wewe mwanaume gani? Kila siku wewe ni kubeti. Nishakwambia kwa nini unabeti? Kwa nini usitafute kazi nyingine ukafanya? Kila siku unarudi huna pesa hata 100, kisa tu unabeti. Hivi kweli wewe una akili kweli? Mwanaume kweli wewe kila siku kazi zipo kibao tu, wenzako ni tofali wanafanya kazi ngapi? Wewe kwa nini kila siku unabeti? Wewe kubeti umepata shilingi ngapi kuna kubeti? Umepata nini? Na nakwambia hivi, kuanzia leo naongea mara ya mwisho. Ukirudia tena wewe ujinga wako wa kubeti beti, mimi na wewe tutaachana kabisa. Siwezi kuishi na mwanaume kama wewe.
Sikiza mke wangu, sawa? Ukizungumza hivyo unakosea. Alafu tambua unazungumza na mume wako. Maneno unaopayuka payuka mtaani hapo akisikia inakuwaje? Unamzalilisha nani sasa hapa?
Wewe ndio unanidhalilisha namba moja, sio mimi. Mwanaume gani unabeti kila siku? Milioni 2 nzima tumepata, mimi ni tumevuna, tumepata pesa, mimi nikajua nafanya jambo la maana. Unaenda kuwapa watu vijana wauni, unawapa pesa unabeti. Unabeti kitu gani?
Hivi unavyolalamika hivyo, Siku nikija na milioni 2 au milioni 5, zaidi ya hiyo milioni 2 ambayo imepotea sasa hivi, utachukulia, utafurahi au utakasirika?
Milioni 2 uzitoe wapi hizo milioni 2? Uzitoe wapi hizo milioni 2?
Mke wangu, masuala ya kubahatisha.
Uzitoe wapi? Uzitoe wapi hizo milioni 2?
Masuala
Uzitoe wapi? Mimi nakwambia tu, mimi sitaki leo niongee mara ya mwisho. Yaani ukirudia tena mimi na wewe basi nimekuchoka.
wewe ni mke wangu, unatakiwa uniombee mimi mume wako. Bwana mume wangu ukienda huko, pata hata chips kuku, utakapopata hela njoo nacho, njoo na vitu vizuri vizuri. Sasa unapozungumza hivyo inakuwa haileti maana mama yangu. Hem nielewe mimi mume wako.
Mimi nakwambia hivi kwa mara ya mwisho tena nasema kwamba usipoacha kubeti mimi na wewe basi.
Mimi bwana Shida. Nadhani tuliwasiliana kwenye mtandao mimi Kilangaso. Na nadhani katika maelezo yangu baadhi kuna kiasi cha pesa ambacho ulinitajia nikakutumia, vile vile nikataka nimalize mpaka na matibabu. Nadhani hatudaiani. Tatizo langu kubwa mimi bwana ni mtaalamu sana wa kamari. Maswala ya kubeti haya. Yaani tangu nilivyozaliwa na nilivyopata akili zangu timamu, mimi maisha yangu ndio haya. Kamari, lakini maswala ya kukaba si nini sitaki. Nakuwa nabahatisha kupata nuru yangu niweze kama nitafanikiwa chochote kile. Lakini imefikia hatua sasa kila nitakapobeti na watu, yaani mtu anaweza akanishawishi niweke huko, nikitaka kuweka sehemu ambapo kwamba naona nitafanikiwa na nisifanikiwe. Huko ambapo nikiweka sipati chochote. Nikiweka upande wa pili wao ndio wanakuwa ni watu wa kubahatika, mimi naliwa hela yangu. Kwa mimi nilikuwa ni mtu wa kunyonywa kila wakati.
Unanyonywa?
Naliwa.
Ah, kwa hiyo wewe unaliwa na wenzio unanyonywa afu baadaye ndo unaliwa.
Yaani nakuwa nadhulumiwa kila nikicheza mchezo.
Ah, wewe na umenichanganya bwana. Ulinipeleka mbali ulivyoniambia nanyonywa, nikaona sasa unanyonywa afu baadaye unakuja unaliwa. Nikawa nakuandaa.
Kweli Kiswahili kigumu sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba unisaidie, kwa sababu nimeshapata taarifa kwamba wewe ni mtaalamu, mtu unaweza kumpatia nyota yake, anaweza akaachwa na mpenzi wake, lakini wewe una uwezo wa kumrudisha na mvuto pia kuhusiana na mapenzi unayaweza. Lakini pia mvuto wangu unaotaka mimi kwenye kamari zaidi.
Haina shida, mimi labda nikutoe hofu. Wewe kuna kitu kimoja kinaitwa mvuto, unatakiwa upigwe dawa za mvuto, na hapa ndo kwa mtaalamu. Dawa za bahati nasibu, sijui umeshanielewa. Bahati nasibu, kupata utajiri bila kutoa kafara la aina yoyote, kupata mali, kumrudisha mpenzi ndani ya masaa 24, kupata mwanamme kutoka eti mwanamme wewe mwanamme kupata mwanamke kutoka nchi za ughaibuni, Dubai, Qatar, Canada huko USA. Yani hilo ni jambo dogo kwa mganga mie, ndo shughuli zangu tunazopiga. Ni kwamba ile ile ulivyomtumia 200,000 yako, kama nilivyokuambia, kuna dawa inaitwa miski. Hiyo dawa miski, nenda kwa mganga yoyote Tanzania hii hawezi kuwa nayo, nayo mie tu. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo dawa hiyo wewe unachotakiwa kukifanya ni kwamba ukifika kule uitumie vizuri hii dawa iweze kukusaidia. Chukua dawa
Sawa sawa.
ukapake kwenye kichwa. Sijui umeshanielewa.
Sawa sawa.
Unaipaka katika kichwa, unajipaka kichwani, alafu unapigia mswaki.
Sawa sawa.
Sijui umeshanielewa. Wewe cha kukifanya pale unavyotaka kubeti, nawa uso na hii dawa, pigia mswaki. Sijui umenielewa bwana Imiski. Ukishapiga mswaki pale unanawa uso, unaangalia kushoto na kulia, sijui umeshanielewa, unaanza kubeti. Sijui umenielewa bwana mkubwa?
Nimekuelewa vizuri sana.
Yani hii ni dawa haina shida.
Sawa sawa. Wewe unaonekana ni mtu mzuri sana, kwa sababu watu wanasema kwamba nyinyi waga matapeli au si mashehe, si watu wanahudumia watu kwenye mitandao ni matapeli, utatapeliwa pesa yako, bora ukabeti tu, lakini wewe unaonekana una nguvu ya kunisaidia.
Waongo, yani kikubwa uzingatie hiyo masharti ya dawa, unaipaka kwenye kichwa, unielewe, kwenye kichwa. Usije ukajua labda nimekupa putuluu au nimekupa mkongo. Kwenye kichwa cha kawaida. Maana vijana nye mkipewa vumbi hilo mnajua ni vumbi la Kongo. Alafu wanaosema waganga kwenye simu waongo na familia zao waongo. Ila tunachokifanya kule Instagram tunakupiga piga bereshi bereshi lile na mvizia Mwarabu wa watu yuko msikitini na mpiga picha naenda kumweka kwenye bango la uganga. Mkija huku mnatukuta Waswahili piwa Instagram umeona mganga ana madevu bunge la Mwarabu. Unajua unakuja kutibiwa na Mwarabu, Ukija huku unakutana na mie Mswahili nimekoma, lakini dawa ninayo, dawa original. Na bwana wewe kafanya hivyo nilivyokuambia.
Basi sawa, haina shida.
Mafanikio utakayoyapata ni kwa ajili ya maisha yako na wazazi wako na baba yako na ndugu zako.
Mimi sawa sawa. Haya bwana mheshimiwa.
Unaweza ukaenda.
Sawa sawa.
Haya.
Nadhani nitakuja kwa awamu nyingine tena.
Hamna shida ukiwa na mafanikio yako na Range Rover. Kuna mwenzio kabeti kamnunulia mkeo bonge la gari. Watu wakubwa wakubwa, watu wanapiga mpaka milioni 100, milioni 40 wanajitangaza kwenye simu. Wewe usifanikiwe una nini bwana wewe? Wewe utapiga hela tu. Alafu hapa nataka nijiongeze matangazo yangu mengine niyapeleke kwenye redio.
Atainya. Atainya.
Subiani, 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 subiani. Nataka kwenda baharini, na kwenda baharini. We subiani, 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 subiani. Nataka kwenda baharini, nataka kwenda baharini, subiani wewe. Haya vipi tena nyie? Hakwaje mnakuja kilingeni hatuna taarifa yoyote. Vipi jamani?
Taarifa ya nini?
Taarifa yenyewe kwa mnakuja leo.
Taarifa ya nini? Nakwambia hivi, wewe ni tapeli mkubwa. Mtoto mpaka leo bado anaumwa, alafu unaniambia imekuwaje? Sasa yule aliyenituma hapa na wewe ndio wale wale wa Instagram, muongo mkubwa. Nataka pesa yangu.
Sasa sikia nikwambie, kwanza usidharau watu, hakuna waganga wa kweli kama wa Instagram. Nakwambia hivi, ukweli wa mambo ni kwamba kiendacho kwa mganga hakirudi.
Wewe unasemaje?
Wewe usinitishe chochote, kiendacho kwa mganga hakirudi.
Unasemaje? Ujue mimi simuogopi mganga wala mtu.
Wewe mimi sijapona, uniambie hela yetu hairudi wewe.
Unasemaje?
Wewe unasemaje?
Nimetumia ndio na masharti yote tumefuata, lakini cha ajabu sisikii ladha yoyote.
Una uhakika?
Ndio.
Una uhakika hujapona?
Sijapona ndio.
Na sasa nataka nimpe dawa. Kama hasiposikia hiyo ladha, basi hela yenu narudisha sasa hivi.
Sasa nachokwambia, ole wako.
Tapeli.
Asisikie chochote, asifanye nini. Leo nakwambia hapa nitavunja vunja kila kitu.
Tulia mama, tulia.
We, na asipopona utanijua mimi ni nani.
Yote habari zako. Acheni maneno, tesi dawa hiyo.
We mpe. Nakwambia nitakuonyesha kila kitu, nitakuonyesha.
Tulianye.
Utanijua mimi na nini?
Hii si mikojo hii.
We nini?
Mama, hii mikojo hii.
Umesikia ladha?
Nimepona. Mama, mikojo.
Mbona nilikuwa nikikupa chochote ulisikia ladha? Umekuja kunitia aibu mimi hapa.
Nisikilize. Wewe ushapona mbwa, kama umeweza kujua hii mikojo tayari ushasikia ladha, ondokeni.
Oya mzee, sikiliza na kuheshimu sana, unasikia? Mwanangu mimi ni muuni, nina roho mbaya, naweza kukupoteza maisha yako wewe. Wewe unaniambia kwamba ni mganga mtu ajabu ajabu. Mimi nimeenda nimecheza michezo yangu kule lakini sipati chochote. Da, umenipa dawa ajabu ajabu, matumbo yako yote inaonekana ya kiuni haya.
Sikia nikwambie mwanangu, acha kudharau watu. Sio waganga tunatibia na umetibiwa kweli. Kama umekosea masharti kimpango wako, usitake kuja hapa kujifanya unanipanda kichwani. Tayari nishakupa dawa, kama umefeli umefeli wewe na upumbavu wako. Usiniambie hivyo bwana.
Oya, usitaki kunijua mwanangu. Sawa, nimeshabeti milioni 2 huko na nimeshaliwa pesa yangu. Alafu sitakuwa na mazungumzo mengi zaidi ya kunipatia pesa yangu.
Si unataka hela yako? Si unasema kwamba mpaka sasa hivi hujajua kutabiri? Si ndio kwamba dawa ndio ukupe hajafanya kazi? Huwezi kutabiri kitu chochote.
Baridi, nipe pesa yangu.
Au sio bwana? Haya, vua suruali nikufanyie dawa ya mwisho. Isipofaa hiyo nakurudishia hela yako. Vua suruali.
Oya mzee, mwanangu nikivua suruali alafu dawa zako zisipofanya kazi, unapoteza maisha yako nakwambia.
Haya, vua suruali.
Baridi. Si suruali tu. Baridi.
Hapo hapo pananitosha mimi. Haya, vua na hiyo boxer alafu bongoa.
Unasemaje wewe? Unataka kunibaka eh?
Sasa kumbe makelele ya nini? Tayari wewe ushajua kutabiri. Kama umeweza kugundua nataka kukubaka, tayari ushajua kutabiri. Unitishi kitu chochote bwana, tunapelekana hata mahakamani. Wewe ulikuja